Baba wa mbingu na nchi, Mtakatifu wa Israeli Yesu Kristo, mwenye nguvu na uweza, ni wewe peke yako unayestahili kuabudiwa na kuheshimiwa. Baba, ni siku nyingine ulioifanya na kuiweka wewe Bwana mfalme mkuu. Watoto wako tumekuja mbele zako kula na kunywa na kufurahi, e Bwana. Hii siku ya leo ikawa ni siku ya kipekee, siku ya kitofauti, Mtakatifu wa Israeli. Ukatukumbuke kwa maana sisi ni kazi ya mikono yako, sisi ni kondoo malisho yako, maana pasipo wewe sisi hatuwezi neno lolote. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Haleluya.
Amen.
Andika somo letu.
Ndio.
Mungu akutoe kwenye aibu leo. Mungu wa Eliya akutoe kwenye aibu leo.
Amen.
Kama daftari ni la kwako, naandika Mungu wa Eliya anitoe kwenye aibu leo.
Amen.
Mungu wa Eliya anitoe kwenye aibu leo.
Amen.
Mungu wa Eliya akutoe kwenye aibu leo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ni kweli unaweza kuwa unaishi kwenye aibu, maisha yako ni aibu, kile unachokifanya ni aibu. Haleluya.
Amen.
Unafanya vitu vya aibu ili upate kipato tu, lakini hii siku ya leo Mungu wa Eliya akakutoe kwenye aibu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nitasoma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 9, nitaanzia mstari wa kwanza. Hata alipokuwa akipita aliona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Haleluya.
Amina.
Umezaliwa kwenye aibu, unaishi kwenye aibu, unatembea kwenye aibu, maisha yako ni aibu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unajiuliza ni nani atakaye kutoa kwenye aibu? Leo jibu lako limekuja. Mungu Eliya yuko, yupo na atakutoa kwenye aibu hiyo kwa jina la Yesu.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Wanafunzi wake walimuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, atazaliwe kipofu? Yule mtu alizaliwa kipofu. Wewe umezaliwa kwenye umasikini, wewe umezaliwa kwenye magonjwa, wewe umezaliwa kwenye ziki. Leo nasema kwa jina la Yesu, yeye aliyeziumba mbingu na nchi, Yesu aliyepita kwa yule kipofu aliyeteseka miaka 40, leo Yesu apite kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Leo Yesu apite kwenye afya yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Leo Yesu apite kwenye biashara yako kwa jina la Yesu.
Amina.
Leo Yesu apite kwenye mradi wako kwa jina la Yesu.
Amen. Amina. Amina.
Leo Yesu apite kwenye kampuni yako kwa jina la Yesu. Leo Yesu apite ndani mwako kwa jina la Yesu.
Amen. Amina. Amen.
Hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Nasema leo Yesu akapita kwako kwa jina la Yesu. Akakutoa kwenye huo upofu, akakutoa kwenye huo masikini, akakutoa kwenye huo magonjwa kwa jina la Yesu.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Nasema leo kazi za Mungu Eliya zidhihirishwe kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Kazi za Mungu Eliya zikafunuliwe kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen. Amina. Amina.
Mungu akakushike, akakuvushe, akakutetee na akakushindie kwa jina la Yesu.
Amina. Amen. Amina.
Atoe msaada kwako kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Kuna kipindi Petro alipokuwa akimfuata Bwana Yesu alitaka kuzama.
Amina. Ndio. Yes.
Wewe leo kweli unamfuata Bwana Yesu, lakini mambo yako mengi yameharibika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nasema leo Yesu akapita karibu yako, Yesu akanyosha mkono, akakushike, akakuvushe, akakutetee kwa jina la Yesu.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Piga makofi na useme amina kubwa.
Amen.
Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyetupeleka maadamu ni mchana, usiku waje asipoweza mtu kufanya kazi. Muda nilipo ulimwenguni mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu za macho. Haleluya. Kuna wakati mwingine Yesu alitumia tope, yaani alitumia kumdhalilisha yule mtu, lakini nasema udhaifu wa Mungu ndio nguvu zako.
Amen. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amina.
Mungu nasema hivi, Mungu Eliya hii siku leo akakutoa kwenye ziki kwa jina la Yesu.
Ndio. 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 Amen. Amina.
Akatengeneza tope, nguvu ya tope, maana mavumbi wewe na mavumbini utarudi.
Yes. Ndio.
Mungu akafinyanga matope, akafinyanga ile mavumbi yale, akapuliza pumzi, mtu akawa nafsi hai.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Nasema kwa jina la Yesu, hii siku ya leo Mungu akakufinyanga kwa upya, akakutoa kwenye magonjwa, akakutoa kwenye mateso, akakutoa kwenye matatizo kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Mwambie mwenzako usiogope.
Usiogope.
Akamwambia, nenda ukanawe katika birika la Siloamu, maana yake aliyetumwa. Haleluya.
Amen.
Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Na wewe nasema leo ukaona biashara ya kufanya kwa jina la Yesu, ukaona miradi ya kufanya kwa jina la Yesu, ukaona nchi ya kukaa kwa jina la Yesu, ukaona mkoa wa kuishi kwa jina la Yesu, ukaona kiwanja kwa jina la Yesu.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Mungu akutoe kwenye aibu.
Amen.
Mungu wa Eliya akutoe kwenye aibu.
Amina.
Mungu wa Eliya akutoe kwenye aibu.
Amen.
Mashetani waliharibu familia ya kwenu. Mashetani wakaharibu kabisa, wakasema mtu huyu ataishi kwa aibu, atakosa ujasiri. Ni kweli kabisa hujaenda shule, ni kweli kabisa hujui kusoma wala kuandika, ni kweli kabisa umesoma lakini umepewa vyeti na vikusaidii vyovyote, haikusaidii chochote. Lakini nasema siku ya leo Mungu akaviheshimishe vyeti vyako tena, Mungu akavipe heshima hiyo vyeti kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Mungu akakupe ajira kwa jina la Yesu. Sawa na elimu yako, Mungu akakusikie, Mungu akakutetee, Mungu akakushindie, Mungu akakuinue, Mungu akakuweke pale unapostahili kuwepo kwa jina la Yesu.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Ninajua mapenzi ya Mungu na kazi za Mungu Eliya hazizuiliki.
Amen.
Yeye ni Mungu anayejibu kwa wakati, na analolitaka ndilo analolitenda. Mungu akatende kwako kwa jina la Yesu, akakupe heshima tena siku ya leo, akakupe amani tena siku ya leo, akakuheshimishe tena kwa jina la Yesu, akakupe furaha ya moyo wako kwa jina la Yesu, akakung'arishe tena kwa jina la Yesu.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amen. Amina. Amina.
Ni kweli vidole vingi vinakusonta wewe, wanakwambia una nini, una nini, una nini.
Ndio.
Mimi nasema unaye Mungu wa Eliya, yeye ambaye yeye ni yote katika yote.
Amen. Amina.
Ukimpata Yesu umepata yote. Unaye Yesu mwenye nguvu, unaye Yesu mwenye uwezo, unaye Yesu mwenye mamlaka, kwa maana ni jana, leo na hata milele.
Ndio. Amen. Amina. Amen.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tasoma Waebrania sura 12.
Ndio.
Waebrania 12 mstari wa 2.
Ndio.
Tukimtazama Yesu mwenye kuianzisha. Haleluya.
Amen.
Maisha yako Yesu ndo ameanzisha.
Amina.
Tukimtazama Yesu mwenye kuianzisha na mwenye kuitimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba na kuidharau aibu.
Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Yesu alipita kwenye aibu ili wewe usipite kwenye aibu.
Ndio. Yes.
Yesu alitemewa mate ili upate kuheshimiwa.
Ndio. Yes.
Pokea haki yako ya kuheshimiwa kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Mungu akakuvike haki tena kwa jina la Yesu. Mungu Eliya akakuheshimishe tena kwa jina la Yesu.
Amina. Amen.
Mungu Eliya akakuheshimishe tena kwa jina la Yesu. Ni kweli umedharaulika sana, ni kweli umeonewa sana, lakini Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, yeye ambaye mbingu za mbingu hazimtoshi, aliyesema neno ikawa, aliyeamuru na ikasimama, yeye Mungu ambaye viumbe vyote anavipa kutembea, ndege anawapa kupaa, wadudu anawapa kutambaa.
Amina. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Haleluya! Mungu akakupa hatua tena, Mungu akakupa hatua tena kwa masomo yako, kwa maisha yako, kwa biashara yako, kwa afya yako.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Mungu Eliya akakupa hatua tena, akakutoa kwenye aibu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Pokea hatua kutoka kwenye aibu, pokea hatua kutoka kwenye machozi.
Napokea kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Mungu Eliya akakutoe kwenye aibu ya upangaji kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Mungu Eliya akakutoe kwenye aibu ya utumwa kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Akakufanye kuwa kichwa, akakufanye kuwa wa juu, akakufanye kuwa wa kwanza, asikuache wala asikupungukie.
Amen. Amen. Amina. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Yona,
Ndio.
Yona sura ya 2
Ndio.
mstari wa 10.
Yes.
Yona 2 mstari wa 10. Bwana akasema na yule samaki, akamtapika Yona pwani.
Ndio.
Leo Mungu Eliya akasema na magonjwa yakakuacha kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Leo Mungu Eliya akasema na mateso yakakuacha kwa jina la Yesu.
Amen.
Leo Mungu akasema na hiyo aibu ikakuacha kwa jina la Yesu.
Amina. Amen.
Leo Mungu akasema na machozi yakakuacha kwa jina la Yesu.
Amina. Amen.
Ikiwa samaki alisikia, hiyo vidudu
Amen.
Lenye mamlaka, yeye ambaye anasema kwamba kila je kwake hatamtupa nje. Umekuja kwa Mungu Eliya, leo hutatupwa nje. Kaa ndani, yeye akae ndani mwako.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani.
Ndio.
Mungu akaseme na hao wanaokutesa ili wakuache kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yoshua sura 5,
Ndio.
Yoshua sura 5 mstari wa 9.
Ndio.
Bwana akamwambia Yoshua, siku ya leo nitaviringisha hiyo aibu. Nasema hivi, leo Mungu Eliya akaviringisha hiyo aibu ikuache kwa jina la Yesu. Leo Mungu Eliya akaviringisha magonjwa ya kuache kwa jina la Yesu.
Amen.
Leo Mungu Eliya akaviringisha madeni ya kuache kwa jina la Yesu.
Amen.
Leo Mungu Eliya akaviringisha watesi wa kuache kwa jina la Yesu.
Amen.
Yeye ni Mungu ambaye unajua wale wanawake wakajiuliza, ni nani atakayetuondolea jiwe?
Amina. Ndio.
Walipofika pale kaburini wakakuta jiwe limeviringishwa.
Hey.
Mara malaika wa Bwana alishuka kutoka juu mbinguni akaliviringisha lile jiwe, alafu akalikalia.
Ndio. Amen.
Haleluya! Mungu akaiviringisha hiyo aibu.
Amen.
Mungu akakuondolea hiyo aibu.
Amina.
Mungu Eliya akakuondolea hiyo aibu.
Amen. Amina.
Haleluya! Haina haja kulia tena, haina haja kutembea kwa kuinama tena.
Amen. Ndio. Yes.
Inua macho yako tazame juu, msaada wako unatoka juu.
Ndio.
Yeye Mungu aliyekuweka duniani, yeye Mungu aliyekutunza kwenye tumbo la mama yako kwa wakati mtimilifu akakutoa, akakutumainisha matitini wa mama yako.
Ndio. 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 Amen.
Haleluya! Huyo Mungu ambaye hakukuacha ugonjwa kwa jina la Yesu, kwa maana ni ngome imara, ndani yako kimbilia kawa salama.
Amen.
Pokea usalama wa afya yako kwa jina la Yesu.
Ndio. Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea usalama wa kazi ya mikono yako kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Bwana akamwambia Joshua, siku ya leo, nami nakwambia leo, hii siku ya leo Mungu akaviringisha hiyo aibu.
Ndio.
Mungu akaviringisha hiyo aibu.
Amen.
Hiyo aibu naijua wewe, kwa jina la Yesu Kristo naiviringisha, naiondoa kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Mungu wa Eliya akakuweke mbali na aibu, aibu zote za kiroho na za kimwili kwa jina la Yesu.
Amina. Amen.
Akakuibulie msaada kutoka patakatifu pake, akawateketeze maadui zako na tanuru la moto kwa jina la Yesu.
Amina.
Tanuru la moto likawachome maadui zako.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Mwanzo 30 mstari wa 23 na 24.
Ndio. Ndio.
Kitabu cha Mwanzo sura 30 au mlango wa 30 mstari wa 23 mpaka 24.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Tasoma kama ilivyoandikwa. Akapata mimba akazaa mwana, akasema Mungu ameniondolea aibu. Akapata mimba akazaa mwana, akasema Mungu ameniondolea aibu yangu.
Amen.
Ukapata mtaji, Mungu akakupa maisha, akakutoa kwenye aibu kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya! Haleluya!
Amen.
Mungu akakupe kazi, Mungu akakupe biashara, Mungu akakupe mtaji.
Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Mungu akakupe ada kwa jina la Yesu.
Amina.
Mungu Eliya akakusomeshe.
Amen.
Haleluya!
Amina.
Akamwita jina lake Yusufu, akasema Bwana aniongezee mwana mwingine. Yaani Mungu akuongezee maisha marefu, Mungu akuongezee mtaji mkubwa, Mungu akuongezee mshahara mkubwa, Mungu akuongezee afya kubwa, Mungu akuongezee familia kubwa, Mungu azidishe kanisa lako, Mungu azidishe watu wako, Mungu azidishe maisha yako.
Amen. Amina. Yes. Ndio. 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 Yes.
Haleluya!
Amen.
Yohana sura ya 5 mstari tanzia wa kwanza. Yohana Mtakatifu sura ya 5 naanzia mstari wa 3. Ndani yao jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete na waliopoza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika lile birika akaatibua maji. Basi yeye aingiaye wa kwanza baada ya maji kutubuliwa akapona ugonjwa wake Uliompata. Haleluya.
Amen.
Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38, hadi ugonjwa wako wa muda mrefu.
Ndio.
Leo Yesu apite kwa jina la Yesu. Leo Yesu akuone.
Amen.
Leo Yesu akuone.
Amen.
Alimuona huyu mtu ameteseka miaka 38.
Amen. Ndio.
Leo akuone kwa jina la Yesu.
Amen.
Akutoe kwa nao mateso, akutoe kwa nao magonjwa, akutoe kwa nao masikini, akutoe kwa nao madeni, akutoe mavumbini, akuketishe juu pamoja na wakuu kwa jina la Yesu.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amen.
Sikia kitu.
Ndio.
Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38, yaani ugonjwa wake ni mkubwa kuliko umri wa Bwana Yesu kimwili, lakini Yesu alipopita akamuona. Yesu leo akapita kwenye maisha yako, akakuone kwa jina la Yesu, akakuone, akakuone.
Amen. Amina.
Leo ukaonekane kwa jina la Yesu, maisha yako yaonekane, maadui wamekufunika uonekane.
Amen. Amina. Amina.
Nasema leo Yesu akakuone, akakutoa kwenye magonjwa, akakutoa kwenye matatizo, akakutoa kwenye mikosi, akakutoa kwenye mabalaa.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Haleluya!
Amen.
Mtu mmoja aseme amina kubwa.
Amen.
Mtu mmoja apige makofi kwa nguvu.
Amen.
Yesu alipomuona, haleluya!
Ndio.
Yesu akakuone, Yesu akaona watoto wako, Yesu akamwona mume wako, Yesu akamwona mke wako, Yesu akaona maisha yako.
Amen. Amen. Ndio. Ndio.
Ni kweli kabisa, umekaa ni mtu ambaye umepoteza tumaini, hujui nani atakusaidia, hujui nani atakutetea.
Amen.
Nasema tu ulikuwa ni wakati ambapo Yesu hajakuona, ilikuwa ni wakati ambapo Yesu hajapita. Nasema siku ya leo Yesu anapita kwenye maisha yako kwa ajili ya kukuondolea aibu.
Amen.
Haleluya! Leo siku ya leo Yesu amekuona, toka kwenye aibu huko, toka kwenye aibu,
Amina. Amina. Amen.
toka kwenye mateso, toka kwenye magonjwa kwa jina la Yesu. Mungu aliyeumba mbingu na nchi, wewe ambaye mbingu za mbingu hazikutoshe, Baba, ninasogeza watoto wako mikononi mwako.
Amen.
Tazama wewe ni kazi ya mikono yako Baba, ufinyange tena, finyanga roho zao, nafsi zao, miili yao na mazingira yao. Usiwache usipungukie, usiwatie katika nia za adui, wala usiwafurahishe watesi wao, bali mkono wako wenye nguvu uliomtoa Petro gerezani, kwa mkono wako wenye nguvu uliomtoa Lazaro kaburini. Baba mwaminifu Yesu Kristo, ni kweli kabisa Lazaro alikuwa amepita kwenye aibu, tena aibu ya kunuka, hata ndugu zake walithibitika wakasema kwamba amenuka huyu, maana amekuwa kaburini siku 4. Baba, haijalishi maisha ya mtu huyu yameharibika, hayaeleweki, hii siku ya leo ukamtoe. Wewe Yesu mwenye nguvu, wewe Yesu mwenye uweza, wewe Yesu mwenye mamlaka, wewe Yesu ambaye kaburi ulilishinda, wewe ambaye ulishuka pale msalabani, wewe ambaye ulitununua kwa damu yako yenye nguvu, kwa damu yako yenye uweza, kwa damu yako yenye mamlaka. Bwana, tunashinda zaidi ya kushinda katika wewe uliyetupenda. Yesu Kristo, mpe kushinda mtu huyu kwenye maisha yake, kwenye ndoa yake, kwenye biashara yake, kwenye familia yake. Usimwache Baba, tazama kimbilio huru mbawa zako Baba, mshike, umvushe mtu huyu, uliwavusha wana Israeli katika bahari ya Shamu. Tazama bahari ya mtu huyu Baba ameshindwa kuvuka kwa sababu hana mtaji, ameshindwa kuvuka kwa sababu hana kazi, ameshindwa kujenga kwa sababu hana kipato. Baba, mvushe mtu huyu, ukampe kipato tena, ukampe mume tena, ukampe mke tena, ukampe watoto tena. Hata lini ye Mungu, hata lini ataishi kwenye aibu? Baba wa milele, ulimtoa mwanamke Sara kwenye aibu ukampa mtoto Isaka, ulimtoa Elizabeth kwenye aibu ukampa mtoto Yohana. Baba, simama kwa ajili ya mama huyo, ukaiponye ndoa yake, ukainue tena uzao tena, ukainue tena uzao tena. Wewe uliompa mwanamke ana mtoto Samueli, ukampa mtu huyu. Ee Mungu wa milele, mtakatifu wa Israeli, Yesu Kristo, Baba wa utukufu, Mungu wa mbingu na nchi, ni nani aliye kama wewe, ambaye mbingu za mbingu hazikutoshi? Uliyesema neno ikawa, uliamuru likasimama. Uweza ni wa kwako Yesu, mamlaka ni ya kwako Yesu. Nyosha mkono wako Yesu juu ya mtu huyo, usimwache wala usimpungukie. Wewe Yesu Kristo, hata Danieli alipowekwa kwenye tundu la simba hukumuacha, ulituma malaika wako akamtoa kwenye ile aibu ya simba. Hata Shadraka, Meshaki na Abednego walipowekwa kwenye tanuru la moto, ule moto ulikuwa una madhara juu yao. Baba, ulituma mtu wa nne, ulituma malaika Yesu Kristo, ule moto la Baba wa milele, mtakatifu wa Israeli, simama kwa Ajili ya mtu huyu, simama kwa ajili ya ndoa yake, simama kwa ajili ya afya yake, ukamheshimishe tena, ukamheshimishe tena, rejesha heshima yake Bwana, kwenye masomo yake, kwenye kazi ya mikono yake, kwenye familia yake na kwa watoto wake. Wewe Mungu ni mwenye uweza, wewe Mungu wewe ni Mungu wa Eliya, ni mwenye mamlaka. Baba, unawapa ndege kupaa, Mungu unawapa wadudu kutambaa, Baba unawapa wanadamu kutembea. Baba, ukampe mtu huyu tena hatua zingine, ukamtoe kwenye aibu, ukamtoe kwenye ziki, ukamtoe kwenye mateso. Hata lini atapanga? Hata lini atapanga? Hata lini atakuwa mtumwa wa wengine? Hata lini e Bwana? E Mungu mwaminifu, mtu huyu anayeniamini, mtu huyu anayenifuata, mtu huyu anayenifuata, Baba wa milele, huyu mtu huyu Baba, tazama, ameacha kwenda kwa waganga kienyeji, amekimbilia kwako, amekimbilia uvuli wa mbawa zako, kwa nuru yako ya ajabu ukamwangazie tena, kwa mkono wako wenye nguvu ukamshike tena. Yesu Kristo, uliyesema kwamba kila aliye kwako utamtupa nje. Baba, mtu huyu usimtupe nje. Tazameni kazi ya mikono yako, wewe ndio uliyemfinyanga. Baba, finyanga tena maisha yake, ukamuumbia jambo jipya, ukamuumbia jambo jipya, umba jambo jipya siku ya leo kwenye watoto wake, kwenye familia yake, umba jambo jipya Bwana, ukatende la ajabu kwenye maisha yake, ukatende la ajabu kwenye maisha yake. Oh, Baba wa mbingu na nchi, wewe ambaye mbingu za mbingu hazikutoshi, Baba, tumekukimbilia wewe ili tusaidike milele. Kwa haki yako tuponye, utuokoe Bwana. Bwana, umeamuru tuokolewe kila tutakapokwenda, kila tutakapoingia. Simama uombe. Baba wa milele, mfalme mkuu, wewe ni mwenye nguvu tena zote, wewe ni mwenye uweza. Baba utukufu, muumba mbingu na nchi. Baba utukufu, muumba mbingu na nchi. Ni nani aliye kama Yesu Kristo? Wewe ndio mtetezi wetu Baba, wewe ndio kimbilio letu e Baba. Baba, tushike nasi utuvushe, utuheshimishe tena e Bwana, rejeshe heshima ya mwisho e Bwana, maana umesema utukufu wa mwisho utakuwa ni mkubwa kuliko ule wa kwanza. Baba, tunahitaji kuona utukufu wako ukitenda kazi kwenye madhabahu ya utakaso. Baba milele, muumba mbingu na nchi, ni nani aliye kama wewe Yesu Kristo? Ni nani aliye kama wewe Mungu mwenye nguvu? Ni nani aliye kama wewe Mungu mwenye uweza? Simama Yesu Kristo, simama kwa ajili ya mama huyo, simama kwa ajili ya baba huyo, simama kwa ajili ya kijana huyo, simama Yesu Kristo. Wewe ni mwenye uweza, wewe ni mwenye mamlaka, wewe ni mwenye nguvu. Baba, nyosha mkono wako ukamwone mtu huyo, nyosha mkono wako ukamtazame mtu huyo, usimuache Baba, usimuache Baba, usimuache akaibika, usimuache akafukuzwa kazi, usimuache akatelekezwa na mume wake. Baba, msaidie mtu huyo, Baba, mshike mtu huyo, mshike kwa mkono wako wenye nguvu, kwa mkono wako wenye uweza. Baba, mshike mtu huyo, neema yako, fadhili zako, ukuu wako na uweza wako. Baba, mtoe mtu huyo kwenye aibu hii siku ya leo, ukamtoe kwenye aibu. Hawezi chochote, moyo wake umechoka, maisha yake haeleweki, amekata tamaa, au ni faida ya kuishi. Baba, mshike mtu huyu, inua tumaini jipya tena, ukamtoe kwenye aibu, ukamtoe kwenye aibu. Yesu, Yesu wa Nazareti, uliyepita ukamwona Mayo kipofu, Baba ukamshika ukamwonea akapata kuona tena. Baba mbingu na nchi, Baba mbingu na nchi, Baba mbingu na nchi, Baba mbingu na nchi, ulimpa kuona, ulimpa kuona, ulimpa kuona, ulimpa kuona. Mpe kuona mtu huyo, baraka zake zilipo. Mpe kuona mtu huyo, maisha yake yalipo. Baba wa utukufu, muumba mbingu na nchi, wewe ambaye mbingu za mbingu hazikutoshi, uliyesema na likawa, uliamuru likasimama, uweza ni wa kwako Yesu. Ni nani aliye kama Yesu? Wewe ni yote katika yote, wewe ambaye uliumba, uliamuru likasimama, uweza ni wa kwako Yesu, mamlaka ni ya kwako Yesu. Mfute mtu huyu machozi, ukamuinue kwa mkono wako wenye uweza, kwa mkono wako wenye nguvu. Usimwache Yesu, usimpungukie, usimtie katika nia za adui. Baba, tazama watesi wako walivyojipanga ili kumshambulia. Kila mahali amekosa amani, kila mahali amekosa furaha, kila endapo ananyosha vidole. Baba, mheshimishe mtu huyo, Baba, mheshimishe mtu huyo, usimwache Baba, mpe heshima tena, mpe heshima tena. Wewe Mungu ambaye unainua wanyonge kutoka mavumbini na wahitaji toka njani na kuwaketisha juu pamoja na wakuu, mshike mtu Mvushe mtu huyo, tetee mtu huyo, neema yako, fadhili zako, ukuu wako na uwezo wako ukajidhihirishe kwake. Ni nani aliye kama wewe Yesu Kristo? Unaviringisha aibu Baba, viringisha aibu ya mtu huyo, ikamwache malaika ambaye waliviringisha jiwe, Yesu akatoka kaburini. Oraboshantarariwoshinta, we Yesu Kristo ukawaambia, liondoeni jiwe, liondoeni jiwe. Nami leo mtu wa Mungu Eliya, ninaondoa jiwe kwenye maisha ya mtu huyo, ninaondoa jiwe kwenye maisha ya mtu huyo, ninaondoa jiwe, jiwe la dhambi, jiwe la uzinzi, jiwe la ulevi, jiwe la uongo, jiwe la usherati, ninaliondoa kwenye maisha ya mtu huyo. Baba wa utukufu, fufua maisha yake, fufua maisha yake, fufua maisha yake. Baba wa milele, wewe Yesu Kristo uliyemfufua Lazaro ukasema mwondoleeni sanda, nami mtu leo ninamwondolea sanda kwa jina la Yesu Kristo. Maisha yake yamekufa, kila analolifanya aliende, kila analoligusa linakufa. Ninaondoa sanda kwenye maisha ya mtu huyo. Wewe Yesu Kristo uliyesema mwondoleeni leso mtu huyo, nami namfungulia, namwondolea leso, nampa aende sasa. Nenda kafanikiwe kwa jina la Yesu, nenda kabarikiwe kwa jina la Yesu. Amani, amani kwa walio mbali, amani, amani kwa walio karibu. Amani ya Kristo ipitao ufahamu na akili za wanadamu ikahifadhi ndugu zako, ikakuhifadhi wewe mwenyewe, wewe na familia zako, wewe na familia yako, isikuache. Amani ya Yesu Kristo. Mungu wewe ni mwenye nguvu, Mungu wewe ni mwenye uwezo, Mungu wewe ni mwenye mamlaka. Baba, tazama mtu huyu wa thamani, e Bwana, tazama mtu huyu wa thamani, e Mungu Eliya, ninamsogeza kwako kama jinsi alivyo, roho yake, nafsi yake, mwili wake na mazingira yake. Ukampe kibali tena anapoingia, ukampe kibali tena anapotoka, ukampe kibali tena anapokanyaga. Yesu Kristo mkuu wa uzima, chanzo cha kila kitu, wewe ni Mungu wa baraka, wewe ni Mungu wa matajiri, wewe ni Mungu wa wazima. Wewe Yesu unachukia umasikini, ndio maana ulifanyika kwa masikini, ili kwa masikini wako wewe si tuweze kuwa matajiri. Wewe Yesu Kristo unachukia magonjwa, wewe Yesu Kristo unachukia magonjwa, ndio maana kwa kupigwa kwako wewe sisi ni wazima, sisi ni wazima. Wewe Yesu Kristo, ni nani aliye kama wewe? Kimbilio la wengi, msaada wa wengi, tumaini la wengi. Yesu Kristo, Mungu wa Eliya, simama sasa Baba, usinyamaze wala usitulie mpaka mtu huyu atakapopatiwa haki yake. Mungu wa Eliya akakupe amani, akakutoe kwenye aibu kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Tukae. Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunisaidia. Kweli leo hauna mtu wa kukupa mtaji, unahitaji kujiendeleza kimasomo, hauna mtu wa kukupa ada, lakini yuko Mungu wa Eliya, yuko Mungu wa Eliya.
Amen.
Walipohitaji nyama alileta kwale, walipohitaji mkate akaleta mana, chakula cha mbinguni. Kuna kipindi Petro alikata tamaa,
Ndio.
akawa amejilaza,
Ndio.
akatokewa na malaika, akampiga ubavuni, akamwambia, vaa viatu vyako, jifunge mkanda wako, nifuate twende. Milango ilifunguka yenyewe bila malaika kuigusa.
Amen.
Huyo malaika akaja kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Yale ambayo yamekushinda, yale ambayo hauwezi kwa akili yako, yakaondoke yenyewe kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Yale ambayo unayatamani kwamba na mimi laiti ningejenga chumba na sebule, laiti ningepata mtaji wangu wa milioni 10, laiti ningepata magari yangu, laiti ningepata usafiri wangu.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Mungu akakupe haja moyo wako. Mungu Eliya akakupe haja moyo wako, akakupe mtaji kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amina. Amen.
Petro alikata tamaa kwa sababu jana yake Yakobo amechinjwa,
Ndio.
Ndio.
Lakini malaika wa Bwana akaja
Ndio.
akampiga ubavuni, akamwambia, amka, jifunge mkanda, vaa viatu vyako, unifuate twende. Mungu akakuletea watu mfano wa malaika, wakakutoa kwenye aibu kwa jina la Yesu, wakakutoa kwenye mateso kwa jina la Yesu.
Amen. Amina. Amen.
Mungu wa Eliya akakuletea watu mfano malaika.
Amina.
Kuna kipindi Ibrahimu na Sara mkeo walikata tamaa ya kupata mtoto.
Ndio.
Ghafla Mungu akamtokea Ibrahimu kwa njia ya watu watatu. Ibrahimu alipoona aliwakimbilia, akawapa maji wakanawa miguu, akawapa chakula wakashiba, akawapa na maziwa wakanywa. Haleluya.
Amen.
Wakamwambia, mwakani majira kama haya mke wako Sara atakumbatia mwana. Na wewe nakwambia, mwakani majira kama haya utakuwa kwako.
Amen.
Mwakani majira kama haya utakuwa na mtaji wako.
Amen.
Mwakani majira kama haya utakumbatia mwana.
Amina.
Mungu wa Eliya, yeye anawatoa watu kwenye aibu, kwenye mavumbi, kwenye mateso, akakutoa naye kwenye aibu siku ya leo.
Amen.
Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake. Sio alitwishwa godoro lake, alijitwika mwenyewe.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mungu akakupe pa kulala pazuri.
Amen.
Mungu akakupe pa kula vizuri. Mungu akakupe pa kukaa pazuri.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Yesu akamwambia, simama, ujitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Haleluya.
Amen.
Tasoma kitabu cha Mwanzo 37, Mwanzo 37 mstari wa 18 mpaka 22.
Ndio. Ndio. Yes.
Mwanzo 37 mstari wa 18 mpaka 22. Wakamwona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Ayubu hakuzuia kusudi la Mungu. Kuna kipindi maadui wanakuchukua na kutupa kwenye tundu la simba kama Danieli. Alafu wale simba wanakuwa rafiki zako, hawakutoi, hawakuangamizi, hawakutafuni.
Ndio. Amen. Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Hadi wakuwa ndani ya simba humo humo, simba hawakufukuzi, wanakaribisha karibu.
Ndio. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Unajua wale simba walitengeneza urafiki na Danieli kwa sababu gani? Walijua Danieli ni mtawala.
Ndio.
Kwa akishajua ile hali ya mule, hata akiwa mtawala kule anaweza kuwarushia hata nyama wakala.
Yes.
Haleluya. Kuna kipindi Mungu anaruhusu aibu kwenye maisha yako.
Amen. Ndio.
Kuna kipindi Mungu anaruhusu aibu kwenye maisha yako.
Ndio.
Alafu ukitoka kwenye aibu unakumbuka, ukimwona mtu anapita kwenye aibu unamsaidia kwa urahisi.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Unajua kama hujapitia aibu, ukimwona mtu anapita kwenye aibu unaweza usimhurumie.
Ndio. Ndio.
Lakini kama umepitia njaa, ukimsikia mtu anakuambia nina njaa, hata kwambia ninunulie chakula, wewe mwenyewe utaenda utampa chakula.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kuna kipindi Mungu anaruhusu mwenyewe, sio shetani, yani Mungu mwenyewe ameruhusu aibu, Ayubu apite kwenye aibu. Mtu ambaye alikuwa nchi nzima anaheshimika, anaogopwa, Ayubu anapita kwenye aibu.
Ndio.
Ndugu zake wanaitwa wafariji, wataabishaji, wanakuja kumtaabisha. Mke wake mwandani mwake anawaambia hivi, bado ashikamana nao Mungu wako. Mungu gani mkatili, Mungu gani mkorofi huyo, si mkufuru ufe. Tupate mema tu, sio kumwamini tu. Haleluya.
Amen.
Mlidanganywa kwa Yesu ni tambalale. Mimi nakwambia kwa Yesu sio tambalale.
Amen.
Kwa Yesu sio tambalale.
Amen.
Wangapi wanapenda kufutwa machozi mbinguni? Sasa kama hutaki kulia utafutwa nini? Haleluya.
Amen.
Mjini nyembamba nayo imesongwa na walio ni wachache. Mji ule unatekwa na wenye nguvu, na wenye mji na wenye nguvu ndio wanamiliki mji ule. Kama kinyonge hakitaulisi, hakitaingia, hakitakaa kwenye ule mji. Ule mji ni wa wababe, usitafute kuhurumiwa.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kwa Yesu ni tambarare, ndugu, kwa Yesu ni mapambano. Tunatafuta machozi.
Ndio.
Halo.
Amen.
Mwambie wenzako tunatafuta machozi.
Tunatafuta machozi.
Ili kufika mbinguni Yesu achukue kitambaa cheupe aanze kukufuta. Anza kukupangusa.
Amen. Amina.
Anza kukufuta.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Inafikiaga kipindi nawaambia Mama Nuru bana, mimi siri na wewe mwenyewe ujiweke vizuri.
Amen.
Sawa?
Amina.
Unajua mtu wa Mungu, mimi napenda sana ukoko wewe. Wewe. Ukoko kama mtamu wewe. Fika kipindi unapitisha mgomo. Siri sasa. Halo.
Amen.
Halo.
Amina.
Nishakwambia hivi, Mungu akikupa hela ya kujenga, jenga. Akikupa hela ya kula, kula. Akikupa hela ya kuvaa, vaa.
Amen. Amina.
Sawa?
Amen.
Mtu wa Mungu, maisha yamekuwa magumu. Lini maisha yalikuwa mtamu? Maisha yalikuwa matamu lini? Halo.
Amen.
Yesu mwenyewe akasema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Mimi nimeishinda dunia, nimeushinda ulimwengu, nanyi mtashinda. Hiyo ndio Waebrania 12 utaisoma mstari kuanzia ule wa pili. Mwenye kuianzisha safari na yeye ndio mwenye kuimaliza. Ameanzisha yeye kwa mateso. Alizaliwa kwenye zizi oli la ng'ombe, yani sehemu ng'ombe wanaponywea maji. Yesu ndo akazaliwa hapo. Akaona nyumba wageni, haikuweza kumstahimili kwa sababu ni Mungu mwenye nguvu. Alipokuwa duniani, halo halo, imetoka hapo kumiliki usafiri, akawa seremala
Amen. Amina. Ndio.
mpaka msalabani, kifo cha aibu. Alidharau aibu. Unajua kwenye kipindi kingine unaogopa aibu, ndio na mashetani anakupitisha kwenye aibu. Acha kuogopa aibu. Mwambie wenzako acha kuogopa aibu.
Acha kuogopa aibu.
Mwambie tena acha kuogopa aibu.
Acha kuogopa aibu.
Jimalize. Yaani ni hivi, ukiamua kujimaliza, unajua asubuhi wakati nipo safarini najiuliza maswali. Hivi Mungu, ile kitabu cha Mhubiri mstari wa sura ya 3 mstari wa kwanza pale na kuendelea, unasemaje? Na moji Mungu. Halo.
Amen.
Ngoja nikusomee sasa na wewe. Mhubiri 3
Ndio.
mstari anzia wa kwanza. Kwa kila jambo kuna majira yake, wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Mstari wa kwanza umeisha. Wakati wa pili, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Sasa kama umeshazaliwa umebakiza nini?
Ndio. Kufa.
Sisi hatufi. Nikamwambia Mungu mimi nagoma kufa. Kwa nini? Umesema hivi, hatutakufa bali tutaishi. Labda ni uvue huu mwili tu. Halo.
Amen.
Halo.
Amina.
Halo.
Amen.
Tafsiri ya neno kufa manake ni kupotea. Sisi hatupotei, tunamwamini Yesu Kristo alienda kutuandalia makao pale juu mbinguni.
Amen.
Ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Unaweza kurusha adui zako hapa. Warusha kwenye tanuru la moto. Rusha maadui zako. Rusha maadui zako. Rusha maadui zako kwa jina la Yesu. Rusha watesi wako wachomeke kwa jina la Yesu. Rusha sasa katika ulimwengu wa roho. Rusha sasa maadui kwa jina la Yesu. Tunawatuma huko kwenye tanuru la moto kwa jina la Yesu. Wakaungue.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa.
Ndio.
Usiogope lolote mwanadamu.
Amen.
Usiogope lolote.
Amen.
Kuna kipindi hauna mtaji, kazi imepatikana, wewe fanya hiyo kazi upate mtaji, ila iwe ya haki.
Ndio. Yes. Amina. Amen.
Halo?
Amen.
Sawa?
Amina.
Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kubomoa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kuponya, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Mungu akakupe kicheko sa kwa jina la Yesu. Mungu Eliya akakupe kicheko kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Akakupe kicheko.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Mungu Eliya akakupe kicheko kwa jina la Yesu.
Amen.
Utasoma kitabu cha Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari nitaanzia wa 3. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari nitaanzia wa 3. Tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe, bali haleluya,
Amen.
bali katika kila neno tujipatie sifa njema kama watumishi wa Mungu, katika saburi nyingi, katika ziki, katika misiba, katika shida, katika mapigo, katika vifungo, katika fitina, katika taabu, katika kukesha, katika kufungwa, katika kuwa safi, katika elimu, katika uvumilivu, katika utu wema, katika Roho Mtakatifu, katika upendo usio na unafiki, katika neno la kweli, katika nguvu ya Mungu, kwa kila silaha za haki na mkono wa kuume za mkono na mkono wa kushoto, kwa utukufu na aibu, kwa kunenwa vibaya na kunenwa vyema. Haleluya.
Amen.
Ani ni watu wakuseme vibaya, wakuseme vizuri, wewe umetafuta sifa, ndugu, hayupo kukusifia.
Ndio. Ndio.
Anayesifiwaga ni maiti tu peke yake. Marehemu alikuwa na roho nzuri. Marehemu alikuwa mpole. Hata mke wake ambaye alikuwa wameshagawana shuka, wameshagawana vyumba, utamwona na garagara hapo, ameniacha. Huko moyoni anasema bora umekufa, ulikuwa unanipiga sana. Halo.
Amen.
Lakini ninakwambia hivi, marehemu hata kama akiwa mbaya wa aje, huwa anapata heshima. Kila mmoja anatamani ambebe, kila mmoja anatamani ampe zawadi ya udongo. Halo.
Amen.
Halo.
Amina.
Hakuna kitu duniani kinachopendwa kama maiti. Sasa ndugu, unatafuta kupendwa, haipo kukupenda. Hela yenyewe watu haipendi, hela watu haipendi hela.
Ndio.
Ndio maana mtu anaipata leo anaitumia yote inaisha. Angekuwa anaipenda sangeitunza. Halo, angeiheshimu.
Amen.
Lakini wape kama walivyo hao. Halo.
Amen.
Kama wasiojulikana bali wanaojulikana sana. Yaani kama ni mtu usiyejulikana, kumbe unajulikana sana. Mbingu zinakutambua. Ni bora upoteze vitu vyote kwa ajili ya Mungu kuliko kumpoteza Mungu kwa ajili ya kitu chochote.
Ndio.
Narudia tena. Yaani ni bora upoteze vitu vyote kwa ajili ya Mungu kuliko kumpoteza Mungu kwa sababu ya vitu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ukimpata Mungu umepata vitu.
Amen.
Usihangaike na vitu, hangaika na Mungu. Kwenye maisha yako hangaika na Mungu.
Amina. Amen.
Ukimpata Mungu umepata vitu vya Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kama wasiojulikana bali wanaojulikana sana. Kama wanaokufa kumbe tu hai. Yaani ni kama wanaokufa kumbe tupo hai. Haleluya.
Amen.
Yaani kama tunaokufa kumbe tupo hai. Kama wanaorudiwa bali wanaouawa. Kama bali siku zote tu wenye furaha. Yaani mtu akikukuta unalia, unalia. Nakumbuka leo wakati nimefika hapa nikaingia huko kwanza kuombea watu, nikaanza kulia. Nimelia, nimelia, nimelia. Ghafla akaja malaika akaniambia, acha kulia basi, imetosha. Tumia muda kumshukuru Mungu. Usitumie muda mrefu sana kulia.
Ndio.
Tumia muda mrefu sana kumshukuru Mungu.
Amen.
Nikamuuliza kwa nini? Wakati machozi, ukisoma kitabu cha Zaburi ya 56 mstari wa 8, umehesabu kutangatanga kwangu, uyatie machozi yangu katika chupa yako, je, yapo katika kitabu chako? Akaniambia jambo moja, mshukuruni Bwana kwa kila jambo. Tena nasema mshukuruni. Ukimshukuru Mungu, haleluya. Kuna kipindi mashetani anakuletea dhuruba ili uteseke, lakini Mungu anasubiri kinywa chako kitasema nini ili ule matunda ya kinywa chako.
Amen. Ndio. Amen.
Kila mtu atakula matunda ya kinywa chake.
Amen.
Daudi anasema mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako, e Mungu Mwokozi wangu.
Ndio. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna kipindi Mungu anaruhusu watu wakunyoshee vidole wakuseme, alafu ile ile idadi ya watu wanageuka tena kunyoshea vidole.
Ndio.
Ah, huyo ni mtu mzuri, huyo ni mtu mzuri. Halo.
Amen.
Halo.
Amina.
Kama wenye huzuni, bali siku zote tu wenye furaha. Kama masikini, bali tumetajirishwa kwa utajiri mwingi. Yaani mtu akikuona na kuona maskini una chochote, kumbe ni tajiri.
Ndio.
Halo.
Amen.
Kama wasio na kitu, bali tu wenye vitu vingi, vitu vyote. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema mimi ni mzima.
Mimi ni mzima.
Sema tena.
Mimi ni mzima.
Sema mimi ni tajiri.
Mimi ni tajiri.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mimi nina heshima.
Mimi nina heshima.
Ninapokea heshima yangu kwa jina la Yesu.
Amen.
Maana imeandikwa.
Maana imeandikwa.
Maana imeandikwa.
Maana imeandikwa.
Kila pando lisilopandwa na Baba wa mbinguni litang'olewa.
Kila pando lisilopandwa na Baba wa mbinguni litang'olewa.
Roho zote za aibu ninazing'oa kwenye maisha yangu, kwenye huduma yangu, kwenye afya yangu, ninang'oa kwa jina la Yesu.
Roho zote za aibu ninazing'oa kwenye maisha yangu, kwenye huduma yangu, kwenye afya yangu. Ninang'oa kwa jina la Yesu.
Ninatupa kwa tamu la moto.
Ninatupa kwenye tawi la moto.
Inamisha kichwa chako sasa. Baba Mtakatifu, muumba mbingu na nchi, Yesu Kristo, wewe ni mwenye nguvu tena ni mwenye uweza. Ninakushukuru, ninakuhimidi Baba. Umesema kila pando usilopandwa naye Baba wa mbinguni litang'olewa. Baba, ninang'oa mapando yote ya adui kwa jina la Yesu Kristo. Roho zote za aibu, e Bwana, mavazi ya aibu ninaavua kwa jina la Yesu Kristo. Ninamheshimisha mtu huyo, e Bwana. Neema yako, fadhili zako, ukuu wako na uweza wako Yesu Kristo, ukazidi kusimama kwa mtu huyo. Usimwache, usimpungukie, usimtie katika nia za adui, usiwafurahishe watesi wake, e Bwana. Neema yako, fadhili zako, ukuu wako na uwezo wako Yesu Kristo, ukazidi kumheshimisha mtu huyu kila itwapo leo, ukampe hatua moja zaidi katika kukujua wewe, katika kukupenda na kukutumikia, katika kuabudu na kukusifu, e Bwana.